Ripoti mpya imefichua kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC, Karim Khan, amekumbwa na kampeni ya vitisho na mashinikizo makubwa kutoka kwa maafisa waandamizi wa Marekani na Uingereza katika jaribio la kuzuia ICC kutoa hati za kukamatwa kwa viongozi wa Israel kwa makosa ya uhalifu wa kivita Gaza. Kwa mujibu wa tovuti ya Middle East Eye, mwezi Aprili mwaka 2024, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza wakati huo David Cameron alimtishia Khan kuwa Uingereza ingejiondoa na kusitisha ufadhili kwa ICC ikiwa ingeruhusu hati ya kukamatwa dhidi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi wa zamani Yoav Gallant ambazo baadaye zilitolewa Novemba. Mwezi Mei mwaka 2024, seneta wa Marekani Lindsey Graham alimtishia Khan na ICC kwa vikwazo vya moja kwa moja iwapo angeendelea na hati hizo. Kufuatia hilo, serikali ya Rais Donald Trump iliweka vikwazo dhidi ya Khan na majaji wanne wa ICC. Ripoti hiyo pia inasema kuwa Khan alipewa taarifa za kiusalama kuwa shirika la ujasusi la Israel Mossad linafanya kazi The Hague na linahusishwa na tishio la moja kwa moja dhidi ya usalama wake binafsi. Katika mkutano wa faragha na wakili wa utetezi wa Kiisraeli, Khan alionyesha ujumbe uliokuwa ukisema, wakishindwa kufuta hati hizo dhidi ya Netanyahu na Gallant, watakuangamiza na wataiangamiza mahakama. Khan kwa sasa yuko likizo ya muda usiojulikana baada ya kutuhumiwa kwa unyanyasaji wa kingono, lakini uchunguzi wa ICC ulifungwa baada ya shahidi aliyemshutumu kukataa kushirikiana. Uchunguzi tofauti wa Umoja wa Mataifa bado unaendelea, lakini baadhi ya wanasheria wa ICC wameeleza shaka zao kuhusu uhalali wa madai hayo, wakisema ulijitokeza ghafla baada ya hati ya kukamatwa kwa viongozi wa Israel kutolewa. ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant na Mohammed Deif, kiongozi wa Hamas aliyeuawa baadaye na mashambulizi ya Israel kwa tuhuma za uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu kufuatia mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 na vita vilivyofuata baadaye Gaza. Tangu hapo, zaidi ya Wapalestina 60,430 wameuawa, watu 142,722 wamejeruhiwa, huku Israel ikilaumiwa kwa mauaji ya makusudi dhidi ya raia waliokuwa wakisubiri msaada wa chakula. Wanasiasa wa Magharibi na watetezi wa haki za binadamu wamesisitiza kuwa nchi mwanachama wa ICC zina jukumu la kisheria kumkamata Netanyahu na Gallant iwapo wataingia kwenye maeneo yao.